Mazee ya zamani yalikuwa yanaimba, hata mavyombo yalikuwa hakuna, sauti zao zimenyoka. Ukiyakuta akianzisha wimbo, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, kati masuruali zimeokoka, blausi zimeokoka, kichwa kimeokoka, miguu imeokoka. Dakika chache Roho Mtakatifu kashashuka, sauti zimenyoka hivi nzito. Twasoma ni njema sana mbinguni, mbinguni. Kizazi cha sasa twasoma ni njema sana, ni njema, ni njema sana. Gari pumbavu wewe, badilisha, toka, nenda njia yako, acha njia ya wazee hii. Achana, acha kufanya sauti na unafanyaje fanyaje mambo haya? Huwezi kusikia zile nyimbo sasa zikiimbwa, twende juu Sayuni, hamu ya kwenda mbinguni watu imekufa. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Hey, mazee yale, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Alafu wanaimba mmoja sasa, ukileta kiburi kwa Yesu ana watu wengi wengi yeye wanapanda mlima. Yani ameokoka yako hivi, amenyoka hivi. Akaingia vijana taratibu, wakaanza kuleta milegezo, wakasema Mungu anaangalia moyo. Wakaenda kuchukua na wenyewe za Wahindi walizozinyoa kule kwenye miungu yao, wakaziweka kichwani, wakasema Mungu anaangalia moyo. Wakata yani nakwambia ni vituko, yani wahuni wameongezeka. Wai! Wakaja wengine na seti zao ziko hapa, wasema Mungu anaangalia moyo. Alimwambia Farisayo, mnafiki wewe, safisha ndani na nje yako iwe safi. Mtu aliyeokoka mwonekano wake wa kwanza ni huku, na ndio maana ubatizo ni nguzo mojawapo ya watu waliookoka, na tena ni nguzo muhimu kwa sababu ni tukio la kuzamisha mwili. Ubatizo sio hapa, ubatizo unazamisha mwili, manake unakufa, zile tabia za kale unaziacha, unaamka upya pamoja na Kristo. Umeoshwa kwa damu na umeuzika mwili wako, umefufuka, alama ya nje, manake utafufuka hata na mavazi yako yatafufuka.